Ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana,
Ufunuo 6:1 anasema, kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua mmoja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kwa sauti kuu ya ngurumo, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda, tena apate kushinda. Haleluya! Kuanzia hapa tunaona muhuri wa kwanza, muhuri wa pili, muhuri wa tatu, muhuri wa nne, muhuri wa tano, muhuri wa sita, muhuri wa saba. Muhuri unawakilisha ujumbe kwa Wakristo ambao waliishi kuanzia karne ya kwanza mpaka hapa tulipo na hapo tunakoelekea. Kwa hiyo mihuri saba inaambatana na kipindi cha makanisa saba. Ndio maana kuna uhusiano mkubwa kati ya ujumbe ulioko kwenye muhuri na ujumbe ulioko kwenye yale makanisa saba. Kwa hiyo siwezi kuhubiri haya maneno ya mihuri saba nikasahau yale makanisa saba, kwa sababu makanisa saba yanawakilisha watu ambao walishiriki kuubeba ujumbe, na muhuri unawakilisha ujumbe uliobebwa na hao watu. Mfano, kanisa la Smyrna, Yesu anawaambia Wakristo wa Smyrna, uwe mwaminifu hata kufa, na uwezi ukafa bila kumwaga damu. Na farasi wa kanisa la Smyrna au ujumbe wa farasi mwekundu unawakilisha kafara ya damu. Mfano, farasi wa kanisa farasi mweusi anawakilisha kanisa la Pergamo. Ukisoma ujumbe wa watu wa Pergamo, wanaambiwa hapo mlipoketi ni katikati ya kiti cha shetani, alafu farasi ni mweusi, giza.